Subscribe YouTube channel ya Ukhty Jabu TV kwa ajili ya kupata taarifa zote za Uislamu.
Na bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapoziposti.
Fishu laha alaqlu kaifa la wa hiya ayatu llahi alazima. Anasema shekhe hapa, Suratul Fil ni sura ambayo ina ufunguzi wa mambo mengi, ina khawasi nyingi kiasi ambacho faida zilizokuwa katika Suratul Fil zinashangaza akili. Akili yako inaweza ikashangaa. Kwa nini? Kwa kusikia faida na maajabu yaliyokuwa katika Suratul Fil, kwa maana ya alamtara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil mpaka mwisho wake. Faida ya kwanza ya Suratul Fil, Suratul Fil lidukhuli liayi makani, kwa kuingia sehemu yoyote ile. Idha khashita min amrin, ukiogopa jambo lolote lile, au khatarin, au hatari yoyote ile, unaogopea hatari fulani, unajua hapa kuna hatari, hapa inaweza kuna hatari ikatokea, kuna mtihani mkubwa wa kunidhuru unaweza ukatokea. Soma alamtara mara saba. Alamtara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Sasa hapa kuna ule usomaji umalizi unaishia kipande fulani, lakini usomaji na kuelekeza leo, soma sura nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo ukiogopea jambo la hatari kwamba unaweza ukapata jambo la hatari, soma popote utakapojiona hapa niko kwenye hatari au kwenye mtihani fulani mzito, soma Alamtara mara saba. Majibu yake ni hapo kwa hapo baada ya kusoma. Sawa ndugu yangu, eh? Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini ya pili, lidukhuli ala tughati, kwa ajili ya kuingia kwa watu waovu au wachawi, eh? Unakwenda katika nyumba fulani, lakini nyumba ile kuna wachawi. Unakwenda kwenye mji fulani, unaambiwa kijijini kwetu ukija uje vizuri. Kuna vijiji hivyo unaambiwa ukija uje vizuri, kwa maana kijiji kina wachawi, eh? Au unaingia katika nyumba hiyo kuna wachawi, wachawi wapo kweli kweli, na uchawi sio kama wanabahatisha, wanaujua kweli. Sasa moja katika silaha yako wewe, usiwe na shaka, na wallahi nakwambia, ondosha shaka katika nafsi yako. Hizi ni dua bwana, na ni katika khawas au sirrum min asrari, eh? Ni khawasi hizi ambazo zina faida kubwa sana. Kwa hiyo kama unaingia katika maeneo hayo ambao kuna waovu, aidha waovu hao wawe wachawi au waovu hao wawe sio wachawi. Mfano, unafanya kazi wewe, watu washatengeneza kibunge chao cha uovu, kikundi chao cha uovu, kwamba wewe ukija wote wakushangilie, wakushambulie kwa kukuzomea, wakushambulia kwa kukufanyia mabaya, aidha wakupige tu bila sababu, aidha wakushambulie ukafitina, eh? Basi unaambiwa hivi, kama hali hiyo ipo, basi utakaposoma hii sura mambo yatakuwa mazuri. Lakini lengo ni nini? Tatahasanu biha, tatahasanu biha, unakuwa unajiwekea kinga na wachawi hao au na wabaya hao. Fatluha, isome hiyo Alamtara kwa idadi ya mara 11. Isome mara 11 ndugu yangu. Baada ya kusoma mara 11, ingia katika kikao, ingia katika mji, ingia katika sehemu hiyo, safi kabisa kabisa. Haya ni maajabu. Wewe mwenyewe uvivu wako tu unalalamika muda mwingi unalogwa, kumbe dua huna. Na unaishi vipi bila dua bwana? Soma dua. Wewe unakaa kinyonge nyonge, dua huna. Muislamu vipi wewe ndugu yangu?
Kwa hivyo hapo tunachoelekezana, soma dua. Miongoni katika dua ziko nyingi, miongoni katika dua hizo ni alamtara. Alamtara ni dua ambayo ni maajabu makubwa na majibu yake huwa hayachelewi. Ukisoma majibu yanakuwa ni yenye kupatikana. Kikubwa imani yako, soma. Acha imani ya kutiatia mashaka katika masala ya dua. Sasa soma biqalbin salim, kwa moyo ambao huna mashaka, uone majibu yake. Hii ni faida ya pili katika sura ambayo ya Alamtara. Lakini faida ya tatu, liraddi irsalati sihra wa shayatinihim, kwa ajili ya kurudisha uchawi au mashetani yao, kurudisha vile vitu vilivyotumwa vya kichawi au na mashetani yao. Mtu maana yake nini? Maana yake umepigwa uchawi wewe, unataka uchawi ule urudishe kwa hao waliotuma. Umelogwa wewe. Kuna watu wamelogwa sana hapa, wanahangaika tiba duniani. Wewe unahangaika sana tiba, tatizo lako soma dua. Sasa nakuelekeza hii, soma, alafu watapata habari wale watu wanaokuloga kwamba kile walichokufanyia wewe kimewapata wao. Soma hii njia nyepesi. Njia gani unatumia? Anasema shekhe, tatluha baada salati alfajri, isome baada ya salatu alfajri. Soma alamtara baada ya salatu alfajri 21 marra, soma mara 21. Alamtara isome ile baada ya salatu alfajri, soma mara 21. Wa qabla naumi, na kabla ya kulala soma mara 21. Yani wewe kawaida yako alamtara asubuhi ukiamka unasoma mara 21 mwanzo mpaka mwisho, alafu wakati wa kulala unaisoma pia alamtara mara 21. Ya hadha intabi, ndugu yangu, amka. Ukifanya hivyo, vile vitu vilivyotumwa vya kichawi viweze kukufanyia wewe, kukuharibia maisha, kukutia maradhi, au vipo katika mwili vinakutesa, vimetumwa, vitatoka na kurudi kwa hao waliofanya. Hiyo ni alamtara mara 21 wakati wa alfajiri, alamtara mara 21 wakati wa kulala. Hiyo ni maajabu ya sura hii ya alamtara. Maajabu yake ni mengi sana, lakini nimekupa machache na nitaendelea tena na nitakupa maajabu mengine. Na maajabu yanayofuatia, kuunguza uchawi. Uchawi utauunguza vipi? Unataka kuunguza uchawi? Basi vipi utakavyoweza kuunguza? Hii nitazungumza sehemu ya pili katika maajabu na siri za sura hii ya Alamtara. Alamtara, namna ya usomaji wake, sikiliza kwa makini. Wewe usiyejua, chukua kalamu, jitahidi tahidi, mradi uijue taratibu taratibu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Sawa, ni hivyo. Kwa kisha kuwa umeelewa vizuri ndio unaenda haraka haraka. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ndugu yangu, usikubali kuishi bila dua. Haya ni maelezo machache, lakini yule atakayetamani kuuliza maswali kunipigia simu, unaweza ukanipigia hata kwa maoni pia kwa namba zangu zifuatazo: 0762664094, 0762664094. Au pia vile vile unaweza ukanipigia kwa namba yangu inayosema ni 0716447727. Kwa wale mliokuwa nje ya nchi huko, unaweza ukaanza na kodi namba alama ya jumlisha 255